Baada ya miaka 11, right, mmerudisha kundi, eh?
Ndio. Ndio.
Hii inamaanisha kuwa solo career ni ngumu sana mpaka mkarudishe kundi, ama ni nini hasa? Nini tunaweza tukajifunza hapa?
Kwanza kundi lenyewe lilikuwa na member general, yani member individual walikuwa wanafanya project zao before ya kundi kuanzishwa.
Okay.
Nikimaanisha Climax, nikimaanisha Baghdad, nikimaanisha Fido, nikimaanisha Mensen, Haidari, kila mtu alikuwa na projects ama na malengo ya kuwa individual. Baada ya kundi ku blast, watu wakaanza kuona projects pia za wasanii individual wakiendelea na harakati zao. Lakini kama unavyojua mziki wetu bado haujawa rasmi. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanafanya biashara zao, kama unavyoona Fido sasa hivi ni mtangazaji namba 2 Tanzania.
We namba 1 sio namba 2 bwana.
Okay,
Wewe unamwekaje Fido namba 2 bwana?
nimechukua takwimu kumbe ya general. Yes.
Hamna cha general, yani wewe
Yani ya general ndo namba 1. Okay, sawa.
kote namba 1. Wewe unamjua Fido, unamsikia.
Umenielewa bwana. Sasa ukiona mtu kama Fido kaenda kufanya harakati zake, kwa sababu mziki as we know haulipi vile, umenielewa?
Yeah.
Na ukiangalia mtu kama Haidari ana biashara zake binafsi, Mensen ana biashara zake binafsi, mimi Climax. Kwa hiyo lengo la kwamba eti tulivyovunjika tulishindwa kuendeleza harakati zetu solo, hapana. Ni kwa sababu kwanza kilichokuwa kinatuunganisha ilikuwa ni love. Baada ya ile kundi kuvunjika, kila mtu akaona afanye issue zake ambazo zilikuwa zinamuingizia rather than kundi. Kwa hiyo kilichofanya turudi sasa hivi ni kwa sababu we know, yani tunavyofanya hivi harakati zetu nyingine za maisha ya kujitafutia, kundi inakuwa ni part ya maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unamuoni Fido peke yake, umuoni nani peke yake, lakini harakati zilikuwa zinaendelea.
Okay.
Yeah.
Fido unasemaje hiyo pointi? Manake
Na
kurudi kundi sio jambo baya, ila nafahamu kuwa makundi mengi karibuni yamekuwa yakitawanyika kutimiza dream zao kwa solo career, but nyinyi mmelirudisha.
yes,
You know, inatokea mara chache sana, na duniani huko kwingineko huwa tunashuhudia makundi yakirudi katika mtindo wa kufanya events zile.
ndio
Unajua, unaweza ukasikia bana sijui Daz FX wamekutana tena, lakini unajua wanafanya shows sijui Naughty by Nature ni tour, mara nyingi zina tour zinakutanisha sijui Run DMC sijui nani.
wamekutanishwa na dude fulani, yes, yeah,
So ni kitu fulani ambacho nikasema okay, let's discuss this pia, na wote mmekuwa mna solo career, sio?
ndio
Lakini inawezekana kuna ugumu labda umekutana nao hapo kati, kana hata ngoja kwa turudishe, umoja ni nguvu bwana, utengano ni dhaifu.
udhaifu. Sijui kama itatosha kwenye muda ambao upo umebaki, lakini kikubwa kwetu sisi
Tanguliza kama hujamaliza time utarukia upande.
yeah, kwetu sisi haikuwa hivyo. Yani nachoweza kusema kwamba sisi tumeset standards za kutosha kwamba sasa hivi tumerudi.
Yeah.
Kwanza Mexicana ndio tuseme labda ndio ilikuwa ina shida, lakini individual kila mtu akaweza kufanya project zake na zimeenda na zinafanikiwa. Skoda alikuwa anaendelea kupush, Bibo ana push, nani ana push. Kilichoturudisha sasa hivi na kilichopo uhakika zaidi ni kwamba kuna standards ambazo makundi mengi yanakufa kwa sababu wanakuwa hawako agreed kwamba bwana hasa inapokuja pale kwenye kuachia solo project ndio hapo issue inapoanzia.
Hapo hapo sasa, ishia hapo hapo.
Mmoja anapoona labda ameachia ngoma na ikafanya poa kuzidi au ikampeleka sehemu ambayo itamfanya either kwa namna moja au nyingine. Unajua wakati mwingine fame pia inapoteza crew.
Very true.
Yeah.
Fame wakati mwingine unaweza kwenye crew kawa mmoja wenu ana fame kushinda wenzie, huyo anaweza akawa ni troublemaker. Yaani mnapohitajika sehemu yeye akaona labda yeye ni bidhaa nyingine, au yeye kwenye package labda kidogo mumfanyie massage hivi ili ndo aweze kuwa laini kuweza kuattend au nini. Lakini kama kundi lina wote mnaongea lugha moja, picha moja. Kwa hapa mimi nachoona Mexicana ndio inatukutanisha, na Mexicana ndio biashara ya kwanza kama biashara binafsi.
All right. All right.
Kwa sababu kama hivyo ungeona tumekuja individual, mtu ungeona amekuja na project hapa karibuni, umeona kuna ukimya. So Mexicana imerudi na wengine pia wanaona oh yes, kupitia huu baba yetu Mexicana na sisi tukapenyeza rupia zetu hapo. Kwa hiyo unaona hiyo ndio tatizo kubwa sana kwenye makliki mengi kuwa yanakuwa separate, lakini kwa sisi tumelizingatia hilo. Tumeset standard nzuri ambazo kila mtu anaweza akaachia solo project yake pasipo kuinterfere. Kwa hiyo tunakwambia kabisa mzee, sisi tumeachia Mexicana ndio priority ya kwanza. Kwa hiyo kama unaachia yako ikigongana Mexicana na Mexicana, it's up to you, lakini wauni watakuwa wanaachia madude yao accordingly kama tulivyopanga.
Okay.
Yeah.
I think Baghdad ndo alikuwa star mwenye msumbufu. Maana kuna mmoja anapitiwa pitiwa, anataka
By then.
Alafu kuna kitu kingine pia.
kupitiwa pitiwa. Manake story nimeziona, kwa hiyo sitaki kuzirudia. Kila sehemu naona Baghdad ndo alikuwa shida. Baghdad ndo asijui aligombania mtoto na Mex na nani sijui Baghdad. Anyway, hizo tuziache. Sasa hizi your family man. Ndio maana mimi sitaki kuzichokonoa hizo story.
Yeah.
Kwamba Baghdad sijui inaonekana Baghdad na Messi ndo alikuwa mastaa Haidari.
Ndo alivimbiana hawa.
Kwanza kitu ambacho watu hawajui, Mexicana sisi tunavyoishi hakuna star, yani hakuna star yani.
Ah, kipindi hicho, umemsikia Fido alichosema kipindi hicho.
Inawezekana walikuwa na mambo binafsi, lakini hatukuwa tunamchukulia kwamba eti fulani star, sijui fulani star, no.
Umeona, inawezekana. Si ndo nasema yani Fido ameelezea vizuri sana kwamba
Moja ya sababu
Mimi nimeongelea generic, nimeongelea kwa ujumla na yes.
moja ya sababu. Wewe Fido nimekuelewa.
amezungumzia makundi mengi.
Mengi, yes, yeah.
Wewe huyu asichomoke, huyu asichomoke.
Inawezekana hilo kwenye hayo mengi Mexicana halipo.
Yeah, yes.
Huyu asichomoke. Si unajua kipindi kile si bado Brazameni.
Kashana asa huyo.
Pesi kubwa nini unajua yani.
Alafu BIG huyo hapa tena.
Umeona bwana, kwa hiyo Baghdad ndo akaleta shida. Anyways, ladies and gentlemen, let's have this one a brand new. Najua ushaisikia bara leo kwa kusindikizia, basi kama hujaisikia bwana, leo ndo tunaiachia tena kwa mara nyingine. Inaitwa Amsha Mexicana Lacavela brand new. Huu ndio ujio mpya sasa. Mexicana Lacavela, au sio bwana? Na oh yes, ni track tamu sana wazee. Kwa sisi wapenda rap, sisi wapenda hip hop na sisi wapenda mziki.
Yeah.
Ni track fulani nzuri sana. Yani kwa kuisikiliza, najua sijajua kwa new generation.
Mashabiki, yes.
Siku hizi bwana kuna new generation ndugu zangu. Na Baghdad sasa hivi watu hivi sasa hivi ma new generation wanakuita blow au wanakuita daddy. Maana siku hizi bana nakuta watu wa kiume wanaita wanaume wenzio daddy.
Mimi wananiita bro, lakini huwa akinialika kwenye vikao vyao studio wanajuta.
Daddy vipi? Wanakuita bro eh? Kwa nini?
Mimi mazoezi kwangu mechi. Wanialika bedroom kule, Harmonize akaniambia umetoa nao bro.
Of course, I can remember that.
Yeah.
Yeah, kwenye ile nani ulichokifanya kilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Hivi, hebu leo niambieni Mexicana Lacavela, the name ilikuwa ni nini? You know, it was French, watu wamekuwa nayo tu.
Yes.
Everybody wameikuta.
Hapa tulioko hapa tunaweza tusikupe maana halisi nzuri ama tamu kama anayejua Jerry Katoto ambaye ni Mensen Selector ama Climax Bibo au Chatakana.
Ilonyooka.
Hao ndio walikuwa waasisi kabisa shuleni.
Okay.
Yes, na unajua katika mikutano yetu sisi, mimi na Haidari, mimi ndo nimemchukua Haidari tumekuja kwa Mensen. Lakini mimi nimeconnectiwa Mexicana na Climax.
Ah.
Wakati huo Chibwa alikuwa mshikaji wake Mensen na Chibwa alikuwa mshikaji wake Bibo, pasipo sisi kufahamiana.
Okay.
Wakati huo Mensen na Fido ni wana. Fido anamsaidia Mensen kuproduce, kutengeneza, kuingiza vocal and all that.
Okay.
Kwa hiyo Kamba tu Kamba ndo ilithibitisha kwamba oya, mnakuwa kundi kuanzia leo, na ndio tukaanzia hapo
So unamaanisha kwamba Kamba tu Kamba ilikuwa ni project ya nani? Ilikuwa ya Messi, ya Mexicana.
ya Mexicana.
But the name ilikuwa haijapatikana pale.
Beat ilikuwa ni ya, yani name ilikuwa tangu shule. Kipindi hicho Mensen na Climax wanasoma.
Okay. Creators wa name ni Mensen na Bibo
Climax na mtu anaitwa Chatakana.
Chatakana.
Yes.
Aha.
Sasa hawa walikuwa na click hiyo, yani walikuwa na idea ya kuwa na crew kama hiyo.
Okay.
Sasa mimi nilikutana na Climax ndo akanipeleka kwa mwanae Mensen.
Okay.
Lakini ushikaji haukuanza kama kundi. Baada ya pale mimi mwaka uliofuata Haidari akawa mshindi wa freestyle. Kwa hiyo nikamchukua nikampeleka kama wana tu, bado hatujaformulate kundi.
Okay.
Kwa siku tunatengeneza Kamba tu Kamba ndio kundi liliidhinishwa, kwa sababu hatukukutana kama Mexicana tufanye wimbo, ila tulikutana kama washikaji wa washikaji.
Okay.
Yaani mimi namjua Bibo na niko na Haidari, alafu Mensen anamjua Chibwa yuko na Oki, Fido yuko pale.
Okay.
Kwa hiyo tukatengeneza Kamba tu Kamba, na masharti ya Kamba tu Kamba ilikuwa ni kwamba hakuna mtu kuondoka humu ndani bila kuingiza verse. Kwa hiyo kama unataka kwenda kutungia nyumbani, shughuli huna tena.
Haikuhusu.
Yes, lakini tulikubaliana wale wote tuliokuwa pale tutaformulate kundi linaitwa Mexicana Lacavela, na ilianza hapo.
Okay. That's very interesting. You know, nikijaribu kuconnect neno Mexican, Mexico, you know, ndo nilikuwa nasema nini hasa kilikuwa limetokea wapi hilo jina.
Yeah.
By the way, kwa hiyo hii story inabidi bwana Mese ndo atupe, sio?
Yes. Jerry Katoto.
Chibwa vipi rafiki yangu? Da.
Yeah.
Unajua huyu mwanangu sana, ujue Chibwa, alafu tunapotezana sana mwanangu. Mambo vipi?
PM the Baba.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Kwema kabisa.
Eh bana.
So Chibwa is in the house kidogo na walau kwa muda mchache pia tutamsikiliza naye. So Airtel bado anaendelea kutoa milioni 1 kweli kweli yani. Yaani wewe uko kimya Chibwa rafiki yangu. What's going on bwana?
Eh bwana, ni kweli, ni kweli.
Nini shida bro? Kwa mfano nimekusikia humu kwenye Amsha, yani energy ile katika highest level kabisa, unajua eh?
Ah. Yes sir. Kabisa kabisa.
You know Fido Wewe na Fido ndio mko humo humo mnapita njia moja.
Kabisa.
Lakini Fido namuona, Fido mbishi.
Kabisa. Kabisa.
Anakuambia umeniforce nifanye, kumbe ndo anataka afanye.
Yeah.
What's going on, brother?
Process ilikuwa ni kujipanga.
Okay.
Yeah, ni kujipanga. Unajua mbali na kufanya music kuna mishe zingine watu huwa wanafanya. Lakini music ni spiritually, ni kitu ambacho hakiwezi kukimbilika kiaina yoyote.
Okay.
Kwa hiyo katika ukimya yangu nilikuwa nikijiandaa na mimi na project zangu binafsi. Kwa hiyo nataka na mimi nikate ukimya for the first time.
Okay.
Yeah.
All right.
Kwa hiyo tarehe 25 July, it's a day ambayo mimi nita release moja kati ya nyimbo zangu ambazo nimeplan kurelease. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni track ya kwanza ambayo naamini kabisa mafans wangu watafeel kile ambacho naenda kuwapa kama gift.
All right.
Yes I.
Sawa sawa. Na project za Mexicana lakini pako pale pale.
Tuko pale pale. Yes I.
Sawa. Bana Baghdad, muda wetu ndo unakimbia sana. Sasa labda kwa wala kwa kifupi kidogo.
Ndio. Ndio.
Nafasi yenu, you know, umepita muongo mzima tangu mmekamilisha game. Kuna mambo mengi yamebadilika hapa.
Very true. Sure.
Vurugu ni nyingi. Genres, subgenres zimezaliwa kibao, afrobeat, mapiano nini, unajua. Me I don't really care nini mtu anafanya, lakini vurugu zote hizi na nini Mexicana mmezitazama kwa namna gani? Kwa sababu mpaka mnaporudi manake tayari mmeshaona kwanza kuna something ambayo imekuwa missing, lakini pia mmeiona fursa yenu kwamba fursa yetu tukipita hapa hapa patakuwa ya njia sahihi.
Tunatoboa.
Unazungumziaje?
Kwa kipindi hichi ambacho tulikuwa kimya kama kundi, tunaweza tukasema ni baya lisilozuru ama jema lisilo na faida. Ni sawa sana sikukuu kuangukia weekend. Yaani haishtui kwa sababu huendi kazini. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama kundi tunaona kweupe sana.
Okay.
Wahuni wanasema nyeupe kama tishu, laini kama ya kuku. Unanielewa bwana? Kwa hiyo si kama crew tunaona, kwa sababu sisi kwanza hatuna mpinzani wetu.
Yeah.
Hiyo ni bahati ambayo Mungu ametupatia.
Okay.
Lunduno walijaribu lakini ikabidi wawe tamaduni. Kwa hiyo sisi kama Mexicana,
Do you believe kwamba nyinyi ndo mliua Lunduno ikawa tamaduni, ama do you believe kwamba kweli hiyo sentence nimekusikia mara ya pili?
si kuku kala mchele mchana afu usiku analiwa na wali.
Yeah.
Yani ukishagundua nguvu inakuwa unajua kila mtu lazima apime nguvu yake. Umeelewa? Sisi tulitoa official track moja na disc Lunduno ilikuwa moja. Lakini baada ya pale sisi tulipokea track kama 6 ama 7 na ndio movement ya watu wengine. Unajua hizi ni tambo kama za Simba na Yanga.
Lakini wao walikuwa na consistency, yani walikaa kwa muda mrefu kuliko nyinyi. Kwa nyinyi mlikufa, lakini wao waliendelea kuexist.
Sisi baada ya sasa unajua tunachokipima hapo ni kwamba kombora lilokupiga nalo uliweza kulijibu. Hicho tu sio sustainability ya wewe kusurvive kama kundi. Na ndio maana nasema tukianza kuzungumzia Lunduno na Mexicana, Mexicana na Lunduno wote hawakusurvive muda mrefu. Baada ya wao
Lakini at least wao walikuja na familia nyingine ambayo ime survive na ambayo ukiiona bado yani ina nguvu.
ambapo sasa
Maana katikati walikuja na kikosi kazi, ndio familia ile ile, yani wametokea kule kule.
exactly msitu mpya nyani wale wale. Lakini sasa tunachozungumzia sisi sasa hivi, yani tuamue kwa mfano inawekwa battle hapa kati ya Lunduno na Mexicana. Matokeo unayajua.
Mimi siyajui.
Umeelewa?
Mimi nasubiri hiyo battle itokee.
Unaona subiri na wapo watu wanaoishi.
Nasubiri itokee.
Kwa hiyo sisi kiukweli kwenye game hatujaona mtu ambaye anaweza akawa anapinzana na sisi, na hatujaja kwa ajili ya kushindana. Sisi tumekuja kwa ajili ya kuwapa watu chakula cha ubongo.
Of course, yeah.
Uzuri wa chemistry yetu, Bongo Flava ni fusion, alafu Mexicana ni fusion ya Bongo Flava. Unaweza kunielewa sijui?
Nimekuelewa vizuri.
Yaani Bongo Flava lazima iwe kuna genre mbili. Asa imagine Mexicana inachanganyisha raga, dance na hip hop. Kwa hiyo kuna flavor ambayo unaipata uipati kwingine.
Of course. Ya tofauti. Hiyo nakiri kabisa.
You get the point. Haidari ni Haidari, Baghdadi ni Baghdadi, Climax ni Climax. Hauwezi kumpata rapper mwingine ambaye anafanana na Haidari, Baghdadi wala Climax katika muongo wote wa miaka 10. Kwa game kiukweli tukiitafsiri sisi kama sisi tunaona watu wanafanya na hatutaki kudisrespect. Wanajaribu na wanapambana kwa njia zao. Hongera, lakini sisi ni sisi.
Okay.
Kama sio sisi ni Fido, kama sio Fido ni sisi, na kama sio sisi ni Chibwa, kama sio Chibwa ni sisi, kama sio sisi ni Climax, kama sio Climax ni sisi.
All right.
Kwa hiyo sisi ni sisi na tunamshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ni karama, sio kipaji cha kupepea.
Kwa mapiano litakuwepo la Mexico.
Alafu sasa kitu ambacho watu hawajui, inawezekana kuwa na mapiano Lakini Amapiano ikafanywa na member wa Mexicana, lakini ikawa inamilikiwa na Mexicana.
Sio la Mexicana, mapiano sio la Mexicana litu.
Linaweza, kwa sababu sasa hivi tumeplan kufanya, unaweza ukasikia wimbo wa Mexicana Lacavela lakini kachana na Haidari na Chibwa tu. Umenielewa, lakini ni Mexicana Lacavela.
Yani hapo hujamuelewa ulivyosema kuhusiana na amapiano, kwa sababu amapiano totally inajulikana ni muziki wa wasanii.
Mimi mapiano Baghdad analikimbia mapiano.
Sasa ukisema eti hii ni amapiano ya Mexicano, hata Mexicano nao hawana amapiano.
Bwana Haidari vipi mapiano lipo? Lipo.
Ana lake kali kama blaza.
Amna, yani
Mimi nataka mapiano la Mexicana lipo, lipo.
sisi uzuri wetu ni hivi, unajua ukiachana pia na masuala ya muziki ambayo sisi
Watu mnalikataa.
no, umesikia?
Lipo au halipo?
Umesikia bro? Sisi kwenye muziki tunataka pesa. Kama tutaona ni kitu ambacho kuna njia ya kupata pesa, tukifanya mapiano tunafanya, sisi ni wasanii, yeah.
Okay, sawa. Basi bana.
Yeah.
Bana ya mapiano lipo. Ngoja tumsikie Sama Baghdad.
Hatujathibitisha.
Si nataka hela mmesema.
Seem like anything can happen.
Unajua kama muda ungekuwepo, tuna story nyingi sana Baghdad kusema kweli kabisa, lakini anyways, hapo aloanza kuvaa headphone na utaanza Baghdad.
Sana. Sana.
Sasa niwape ile beat au
Uzuri kwenye kuchana tunamwachiaga sana Haidari.
kwenye kuchana eh?
Kwenye kuchana unajua, ngoja nikwambie, ndio maana
Sasa Haidari nikupe beat ile ile au nikupe nyingine?
Nipe ile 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 ile.
ile biti kali sana ile.
Ile ile.
Ile utanitumia ile ina GB ngapi?
Jibi chache tu, ngoja nitakupa.
Na mjomba wake.
Haya bwana.
Msindikizie vitabu yake.
Hawa hawezi kuondoka, lazima kinasa kihusike. Tumia hiyo nyekundu hiyo. Hiyo ndo laana hiyo mwanangu. Si unaona ilivyokuwa ndefu yani?
Nilikutana nao Marekani kama hiyo.
Sawa.
Yeah.
Haidari Skoda kutoka Mexicana Lacavela.
Yeah.
Namweka hapa. Let's go. 1, 2, 3.
Let's go.
Pass kinasa Haidari.
Yeah. Huh.
Okay.
Yo.
Hiyo.
Yeah.
Let's go.
Yeah.
Let's go.
Yeah. I got his coders in the building. Yeah. Yeah. Skiza. Yo. Mr. Mkali sana ila bwana siwezi fananishwa na hawa marapa toto wa kupita wanaandika di freestyle, wamejisaulisha kwamba bado sijalala futi sita sijazikwa, na nitachana tankizeka sitapitwa, wazee wenzangu na watatingisha vichwa, Vibibu watashoboka na mimi watamini kwamba Skoda mimi ni bonge la jini.
Oh.
Saskia hapa ndo muda wa kinasa, kinasa kisha pata na navyokipapasa.
Oh.
Nimehama kwenye verse sasa si ni freestyle.
Uh-huh.
Naona washikaji wote hapa wananipa freestyle, wanasema Skoda mbona kuvitasa, niko na bwana hapa leo live na kuvichaka.
Oh.
Hizi pesa zetu tumekuja kuzinasa, tunafanya mchezo sio mchafu kawasi hasa.
Oh. Oh. Ah.
93.7 kwenye hili game tumerudi mababu mixa mababa, watoto wadogo weke haba na haba, ila uwezo wetu sisi hawezi jaza kibaba.
Oh.
Nipo live hapa leo EFM, wote wanaume humu ndani kuna dem, yani kama Juma Nature kwenye ili game.
Uh-huh. Oh. Oh.
Mexicana sasa hivi kila sehemu tunawavuta rappers wote kama SCM, ndio maana nasema Skoda mbona we ni DCM.
Oh. Oh.
DCM ni gari ambalo linapatikana sana Mbagala, kwa mistari na chana paka napata matumbo ya kuhara kichwani, ukiniangalia kwa makini kama na kipala, ila mimi ni
Oh.
Yeah.
brother mkubwa na sifanye masihara.
Oh.
Baghdadi kwenye mkono wake ameshika simu, bita ya bili ndo inanipa steam, na iunga kama nyaya za umeme juu ya msteam, na
Oh.
Yeah.
nachana sana watoto dogo na warambisha ndimu. Cheki wananilamba kama ice cream, wanasema Skoda tuna chana kama mzimu, na waambia na wafundisha, maana mimi ni mwalimu na nitachana paka kesho msipojipanga.
Oh. Oh. Oh.
Then yeah.
Okay.
That is Haidari Skoda.
Yeah, deadly, deadliest.
Unataka tena?
Una sekunde 40 Fido hapo.
Yeah.
Unaweza ukaifanyia unyama huo.
All right, all right, all right, all right, all right, all right, all right.
Au unanipa mimi tena?
Nikupe tu malize. Hatari
Okay.
Yeah.
we.
Skiza, yo.
Yeah.
I'm back again, yo. Skiza, yo, I got Skoda vipi? Mbona house kiki?
Yes.
Hupo kimya mwana, yani kama umefariki. Hautusikii mziki, utengeneze hiti.
Oh.
Umepoa sana bro, basi tengeneza kiki.
Oh.
Sini mashabiki, najua tumemisi freestyle zako bato na huandishi.
Oh. Oh.
Hautuletee miziki, yani umetusnichi, haunataka urudi kisha uanze mkwimba Kanye Shinski.
Oh. Oh.
Nafanya watoto na run game, tumeximisi zile freestyle zako then.
Hapo hapo tunarudi.
Sorry.
Eh bana.
Dobe afu
Baghdad, tumalize bwana. Muda umekwisha, muda umekwisha.
Ni kweli, yani kati ya kipindi ambacho tunatamani sana kiongezewe masaa ise hata matatu angalau.
Tungeweza kukaa hapa ya kweli mwanangu. Masaa akachukua Fido ndugu yangu bwana. Sasa tutafanya hiyo.
Kwa kesi ya nyani tunampa kelele.
Masaa yangu kachukua Fido, sasa tutafanyaje?
Rai yetu kwa watu, tumerudi na najua kuna changamoto kadha wa kadha, pengine watu walikuwa wanatamani kuzijua. Sisi tunapatikana sana kwenye ukurasa wa Instagram kama Mexicana Lacavela, YouTube Mexicana Lacavela, watufuatilie, tutakuwa na back to back. Lakini yes, individual pia tupo na projects zinakuja, kwa kama crew ni back to back, audio machupa, audio machupa.
Rasmi au sio? All right.
Umenielewa bwana, kama tumezaliwa.
Sawa sawa. Bwana, mimi nawatakia kila laheri na I hope kwa sababu projects zinaendelea tutakutana tena hapa hapa.
Inshallah.
Au sio?
Yes, yani usituchoke kwa sababu sasa ni back to back.
Yeah. No problem. No problem. Kwa sababu pia tunazungumza machache, kwa hiyo mkija tunaendeleza tulipoishia.
Yes, back to back.
Right.
Yeah, very true, very true.
So all the best. Bana, mimi niwaache na jiandae kusikiliza jioni ya leo mpaka wakati mwingine, we out. Amsha.